Nilikuwa ninaishi naye, yani mara kwanza, maana mahali pale tulikuwa tunaishi tulikuwa tunaombaga, yani alikuwa ni mtu wa dunia kabisa. Yani wakati tunaomba tunaimba, anachungulia dirishani, nasema ni watu wanapiga makelele. Lakini kuna wakati usiku, wakati naimba, akaa anachungulia dirishani, nilikuwa siongee naye mara kwanza, maana alikuwa ni mtu yule, yani unamuona yani umwezi, yani mtu wa kujishauri.
Matawi ya juu. Alikuwa mtata, alipokuwa kwa shetani alikuwa hafai.
Yeah, alikuwa hivyo yani. Alikuwa makucha, makope, yani ndio mambo yake yani sema kweli. Basi sasa wakati tunaomba siku moja akaa anachungulia dirishani, kesho yake akasema napenda mnavyoimba, tukamkaribisha tukamwambia karibu. Kwa kuanzia wakati huo ndo tukaanza kuambatana naye pale kwa bibi yule, binti wa bibi yule alipokuja ukamfungua, ndo akaja akatuelezea na sisi, mimi nikaja, alafu nikaja naye, ndo kuanzia kipindi hiko.
Shuhuda yako wewe ni ipi? Sasa unajisikiaje kwa habari ya huyo kondoo wako?
Bwana Yesu asifiwe. Najisikia vizuri kusema ukweli, kwa sababu kuna hata kipindi nilikuwaga namuulizaga sana baba maswali. Nilikuwaga simtajaji, lakini kama baba anakumbuka nilikuwa namuuliza maswali hivi, baba, mfano mtu yani ameokoka lakini maisha yake anamtegemea mwanaume na nini, yani maisha ambayo hayampendezi Mungu. Nilikuwa nauliza maswali kwa kupitia mimi, lakini nilikuwa namgusa ili nipate jibu niende nimwambie.
Mwambie jirani, usizunguke maswali, uliza na mimi nisikie. Haleluya.
Kwa hiyo baba akawa ananipa majibu na mimi naenda nampa majibu, namwambia, ananiambia wewe unaona ni kawaida, yaani unaniambia mimi niokoke alafu niachane, utanipa chakula nitaishi kwako. Naambia lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana, tuendelee kumwamini Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi amefunguliwa, ameongezeka viwango. Mungu ni mwaminifu kwa kweli.
Bwana amekutendea nini wewe sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilikuwa sitaki kushuhudia siku ya leo kwa sababu nilikuwa sijajiandaa, lakini nimeguswa nishuhudie. Mwaka jana nakumbuka mama alinitabiria, alinipa ufunguo wa gari wa Pastor Pino. Akaniambia mume wako anaenda kukununulia gari. Ninapenda kumshukuru Mungu kwamba ule unabii umetimia.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Haleluya. Atakupa gari kwa wakati wake. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Kwa hiyo sasa hivi, na unajua huyu dada anatokaga Kibaha. Anaishi Kibaha lakini anasali Sinza. Ni amekuwa mwaminifu pia. Kwa hiyo hiyo ndio shuhuda yako eh?
Ndio mama, japokuwa leo sijaja nalo sababu alipigiwa simu jana ameenda kazini kuna
Haijalishi, yani hata kama hujaja nalo lakini ni la kwako. Kwa jina la nani? Mwambie jirani, unabii wako utatimia tu. Shetani atake au asitake, wewe unabii wako utatimia. Haleluya! Inua mikono yako. Unawaambia nini kanisa?
Sema kweli nawaambia kanisa kwanza, yani Mungu anatupenda kuliko ilivyokuwa kawaida. Yaani ni tofauti kabisa na tunavyofikiria. Yaani upendo wa Mungu ni wa ajabu mno. Yaani kuna mambo mengine ambayo Mungu anatupitisha, huwezi kumhadithia mtu, lakini Mungu anapokuwa yani anavyokupigania kwa kweli ni kwa namna tofauti. Kwa hiyo tusimwache Mungu hata katika wakati wa magumu, tusimwache Mungu kwa sababu yeye alisema hatotuacha hata mwisho wa dahari.
Amen. Asante mchungaji. Simama hapo. Mchungaji ukimpa maiki anaanza kuhubiri Injili. Baba, asante kwa muujiza. Gari hiyo haitaharibika, haitammalizia pesa, haitagonga mtu, hatanyang'anywa katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Shuhuda imeisha eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Ushuhuda wangu ni wa uhalisia. Ninamshukuru
Wewe tayari ondoka. Kosha shuhudia, toka.
Mungu kwa kutimiza neno la nabii.
Kazi.
Lakini zaidi pia ninamshukuru Mungu hata ule unabii aliyopokea mume wangu alipofika leo. Kikubwa ninamshukuru Mungu kila alichokiongea hapa nabii. Yaani ameongea vichache lakini amegusa mle mle. Na kwa nini leo nilimwambia mume wangu leo huniachi, tunakwenda upende usipende. Mume wangu ni mume, lakini kuna wakati tunaishi kama marafiki. Unapokuwa na rafiki yako wakati mwingine unatamani akusindikize mahali unapotaka kwenda. Kwa hiyo leo niliongea na mume wangu kama rafiki, nikamwambia wewe ni rafiki yangu, leo huniachi. Kuna mahali ukifika unakwenda kupokea paseli yako. Akaniambia kwa nini siende kwingine? Nikamwambia Mungu ananigusa twende kule kule kwa Nabii Oliva. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu heshima na utukufu lile nabii alilitamka hapa nilipofika mara ya kwanza, mpaka nikasema Mungu amenifanyia surprise, kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo ndani yangu, lakini Mungu akaona maisha ya ndoa yangu, maisha ya mume wangu. Na ni kweli mume wangu anampenda, tukiwa nyumbani tunaomba, lakini kanisani kwake imekuwa ni shida.
Hiyo ilikuwa jana bwana, hapa tushamfungua kwa jina la nani?
La Yesu. Kwa hiyo hapo ninachosema tu kwamba Mungu ashukuriwe, na hata swala la kuambiwa sisi wachawi kweli ndugu wa mume wangu alikuja nyumbani akasema mama yake na huyo kijana aliwaambia kwamba sisi ni wachawi tunawaroga wao. Lakini leo Mungu ameliweka wazi tena kwa mara nyingine kwamba lilikuwa hivyo, lakini hatupo kama wao wanavyofikiria.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa njoo.
Tukiomba
Hiyo iwe ni tenzi yako unaiimba kila siku, itafungua watoto wako. Nenda na amani. Mpigie Yesu makofi. Unaitwa nani? Na Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Anise Protasi. Napenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu amenitendea mambo mengi. Ila kwa hili naomba niseme kwa uchache. Mamangu alikuwa na shida kidogo katika swala la uchumi nyumbani. Ikabidi aje hapa mahali hapa kwa sababu kila kitu alichokuwa anafanya kilikuwa hakiendi. Saa nyingine analimisha zaidi ya mashamba mawili matatu. Ikifika wakati wa kuvuna tu hamna kitu chochote anachoambulia. Lakini ikabidi nije naye hapa kwa mtumishi, akamwombea, akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, awe na amani.
Alitokea wapi?
Alitokea Bukoba.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Bukoba.
Na napenda kumshukuru Mungu, alikuwa na roho za magonjwa. Yaani mimi nikifanya kazi huku, yani kila mwisho wa mwezi lazima nitume hela yeye aende hospitalini. Lakini tangia alipofika madhabahu hii, roho za magonjwa zimeisha kwake, haumwi tena. Na kingine biashara zake anafanya kama kawaida na anapeleka huko anapouzia na malipo anapata tu vizuri. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo, yani namuona Mungu kila siku itwapo leo kwa hilo alilotendea.
Kwa hiyo mama yako amepokea uponyaji, eh? Kanisa, inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, natamka uponyaji kwenye mwili wangu, kwa watu wanaonihusu, katika jina la Yesu. Kila roho za magonjwa toka, hauna nafasi katika jina la Yesu. Imekuwa na wewe, hiyo ndio shuhuda yako, eh?
Simama, eh?
Na mimi mwenyewe nilikuwa ni kuna siku moja kipindi mara kwanza kabisa nahudhuria madhabahu hii, nilikuwa na kifua ambacho ni hakiponi, nimehangaika mahospitali yani ni mengi, nimepiga x-ray nyingi za kutosha. Lakini nakumbuka mtumishi aliniita hapa mbele akaniambia tatizo la kifua limeisha, mzigo wako umeisha. Napenda kumshukuru Mungu tangia yani hapo aliponiombea, maana kila nahangaika x-ray, kila siku ni mtu wa kunywa dozi, yani nahangaika hospitali nyingi sana nimeenda. Lakini tangia nifike madhabahu ya Lepoimo, namshukuru sana Mungu kupitia mtumishi wake amejidhihirisha. Mwenyewe nimepona na ni mzima kuanzia sasa. Amen.
Simama hapo. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Yeah. Atawale, mwili wako. Yeah. Atawale. Yewe kijana, maisha yako mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale. Mwachie Yesu. Atawale maisha yako. Ewe mama, atawale, mwachie Yesu. Atawale maisha yako yote. Ewe mgonjwa, atawale, atawale Yesu. Biashara yako, kazi yako, ndoa yako, utumishi wako,